الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Jumapili ya tarehe 17 ya mwezi huu mtukufu Shahrullahi al-Muharram mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na Sharhul Usuli Thalatha ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullahu Ta'ala. Tulielezea wiki iliyopita baadhi ya sampuli za ibada tunazotakiwa tumwabudu Allah Azza wa Jalla kwa ibada hizo. Tukaanza ibada ya dua, pili tukasoma ibada ya raja. Katika ibada ambazo tunatakiwa tumwabudu Allah Azza wa Jalla ni ibada ya dua, kumwomba Allah Azza wa Jalla kila tunalolitaka la kheri ni katika ibada anazoabudiwa Allah Azza wa Jalla peke yake, la sharika lah. Pia katika ibada hizo al-khawf, ni khauf, kumwogopa Allah Azza wa Jalla na kuogopa adhabu zake Allah Azza wa Jalla. Kadhalika raja, ibada ya raja, kumtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala rehma zake na kutaraji thawabu zake kwa kufanya amali njema. Tumefikia katika ibada hii ya raja, Sheikh Hafidhahullah akasema kwamba raja haiwi raja isipokuwa kwa amali njema. Huwezi ukamtarajia Allah, huwezi ukatarajia thawabu za Allah mpaka ufanye amalun salih, amali njema zilizokamilika masharti mawili ya kukubaliwa kila amal, wa huma al-ikhlasu lillahi ta'ala, athani almutaba'atu lirrasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fal'amalu la yakunu salihan illa idha tawaffara fihi hadhani shartan, amal haiwi ni njema isipokuwa yakikamilika kwa amali hiyo masharti haya mawili. Sharti ya kwanza, an yakuna khalisan liwajhi llah laysa fihi shirkun, ni kuwa amal ni safi kwa ajili ya uso wa Allah, haina ushirikina. Al-ikhlas kinyume chake ni shirki, kumtakasia Allah azza wa jalla kinyume chake ni ushirikina. Kwa hiyo amali njema sharti ya kwanza iwe inafanywa lillah, kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kila amali njema lazima ifanywe lillah, kwa ajili ya Allah azza wa jalla, isifanywe kwa njia nyingine na kwa lengo jingine. Sharti ya pili, wa an yakuna sawaban ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na iwe amali hiyo ni sawabu juu ya sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, laisa fihi bid'a, hakuna bid'a katika amali hiyo. Kwa hiyo kinyume cha sunna ni bid'a, kinyume cha mutabaa ni bid'a. Kama amali ina bid'a, amali hiyo haikubaliwi kwa sababu sharti la mutabaa halijakamilika. Qala fa idha tawaffara fihi shartani fahuwa salih, yakikamilika masharti haya mawili katika ibada, amali hiyo ndio inaitwa amali salih, amali njema. Yote masharti haya mawili, al-ikhlas wal-mutabaa. Fa in ikhtalla fihi shartun fa innahu yakunu amalan fasida la yanfa'u sahibahu, ikipungua sharti moja katika masharti haya mawili, amali hiyo inakuwa ni fasid, amali hiyo inakuwa ni mbaya, haimfai huyo aliyefanya amali hiyo.
Likipungua sharti moja tu katika haya mawili, ikiwa amali hiyo ina mutabaa, haina ikhlas, iko ndani ya sunna amali hiyo, lakini haina ikhlas, haina kumtakasia Allah, amali hiyo haikubaliwi, sababu imekosa sharti ya ikhlas. Na ikiwa amali ina ikhlas lakini haina mutabaa, haiko katika sunna, pia amali hiyo haitakubaliwa, bado ni fasid, kwa sababu sharti ya pili haijakamilika ya mutabaa. Qala Sheikh hafidhahullah, falamalu alladhi fihi shirkun yuraddu ala sahibihi, amali ambayo ina ushirikina ina maana haina ikhlas. Amali iliyo na ushirikina anarejeshewa mwenyewe, haikubaliwi. Falamalu alladhi fihi shirkun yuraddu ala sahibihi, iwe ni ushirikina mdogo au ushirikina mkubwa. Amali iliyo na ushirikina mdogo ni ria, amali ambayo ina ria, mtu anafanya ili aonekane na mtu au aonekane na watu. Anasali si kwa lillah, hapana. Kuna watu anataka wamuone kwamba na yeye anasali, kuna watu anataka wamuone kwamba na yeye anatoa sadaka. Amali hiyo haikubaliwi sababu ina riaa, na riaa ni shirki ndogo, haijakamilika sharti ya ikhlas. Qala falamalu alladhi fihi shirkun yuraddu ala sahibihi, amali iliyo na ushirikina, iwe ni ushirikina mdogo au ushirikina mkubwa, anarejeshewa mwenyewe. Kadhalika alamalu alladhi fihi bid'a yuraddu ala sahibihi, vile vile amali iliyo na bid'a, iliyo na uzushi, anarejeshewa mwenyewe, sababu haina sharti ya nini? Ya mutabaa, haina sunna. Qala sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Fahadhi alayatu fiha arrajau, aya hii ina rajaa ipi? Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Aya hii ndani yake kuna raja wa annahu ibadatun lillahi azza wa jalla, na kwamba raja ni ibada ya Allah azza wa jalla. Wa fiha anna arrajaa la yasihhu illa ma'a al-amali salih, na pia katika aya hiyo ni kwamba rajaa hii haisihi isipokuwa pamoja na amali njema. Ndio Allah anamalizia Suratul Kahf kwa aya hii, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Amal salih ni ipi? Ni ile iliyo katika sunna, mutabaa linnabii sallallahu alaihi wasallam. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, hapa pana sharti ya ikhlas. Kwa hiyo kila amal, kila ibada lazima yapatikane masharti haya mawili, ndipo ibada hiyo itaitwa ni salih na ndipo itakubaliwa. Lakini sharti moja haitafaa, sharti nyingine kama alipo haitafaa ibada hiyo, bali inakuwa ni amal fasid, si amali salih. Hiyo ni katika upande wa ibada hii ya raja. At-tawakkul, katika ibada tunazotakiwa tumwabudu Allah peke yake, la sharika lah. At-tawakkulu ni ibada ya tawakkul, wa huwa at-tafwidhu wal-i'timadu ala Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo tawakkul. At-tawakkul huwa at-tafwidhu wal-i'timadu ala Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wa tafwidhu al-umuri ilayhi subhanahu wa ta'ala, na kutegemeza mambo yote kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa tawakkul, hii ndiyo tawakkul. Mambo yetu yote tunatakiwa tumtegemezee Allah azza wa jalla, ndio inaitwa tawakkul. Kumtegemea Allah azza wa jalla ni mambo yote, katika riziki, kutafuta riziki tumtegemee Allah azza wa jalla.
Katika masuala ya ilmu tumtegemee Allah azza wa jalla, mambo yote. Hadha huwa tawakkul. Qala huwa at-tafwidh wal-i'timadu ala Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wa tafwidhu al-umuri ilayhi subhanahu wa ta'ala, na kutegemeza mambo yote kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa at-tawakkul wa huwa min a'zami anwa'i al-ibada. Sheikh anasema hii ni katika sampuli kubwa za ibada, tawakkul. Walihadha qala ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah peke yake tegemeeni mkiwa nyinyi ni waumini. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah peke yake tegemeeni mkiwa nyinyi ni waumini. Qala qaddama al-jar au quddima al-jar wal majrur ala al-amil liyufida al-hasra, imetangulizwa jar wa majrur kuliko amil. Amil ni fatawakkalu, jar wa majrur ni ala Allahi. Imetangulizwa jar wa majrur ala Allahi fatawakkalu. Allah hakusema fatawakkalu ala Allah. Amil ni tawakkalu, hakumtanguliza amil na kusema fatawakkalu ala Allah, hapana. Qala ta'ala wa ala Allahi fatawakkalu. Kwa nini? Liyufida alhasra, ili ifahamishe kudhibiti kwamba tawakkul ni kwa Allah peke yake. Ndio maana quddima aljaru walmajruru ala alamil, kwa Allah peke yake tegemeeni mkiwa nyinyi ni waumini. Kama ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imetangulizwa iyyaka ma'mul ala al-amil kwa sababu ya hasri, kwamba wewe peke yako tunakuabudu, wewe peke yako tunakuomba msaada. Na ndio hapa wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Allah peke yake tegemeeni in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini. Qala wa ala Allahi fatawakkalu ay alayhi la ala ghairihi, mtegemeeni Allah peke yake, msitegemee kitu kingine. Thumma qala in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini. Qala Sheikh Al-Fawzan faja'ala min sharti al-imani at-tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amejalia sharti ya iman ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Fatawakkalu. Idhan faja'ala, aliposema in kuntum mu'minin, na kwa Allah peke yake mtegemeeni mkiwa ni waumini. Faja'ala min sharti al-imani at-tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amejalia sharti ya imani ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akasema in kuntum mu'minin. Wadalla ala anna man lam yatawakkal ala Allah falaysa bimu'min. Hii inafahamisha kwamba asiyemtegemea Allah huyu si mu'min. Asiyemtegemea Allah sio mu'mini huyo, si kwamba ni kafiri, lakini si mu'min, ni muislamu tu, si kafiri. Hamtegemei Allah, si kafiri, lakini hana iman. Fatawakkulu ibadatun adhima, Tawakul kumtegemea Allah peke yake ni ibada tukufu. Falmu'minu daiman yatawakkalu ala Allah, mu'min daima anamtegemea Allah. Wa ya'tamidu ala Allah jalla azza wa jalla, na anamtegemea Allah azza wa jalla katika mambo yake yote. Hadha huwa almu'min alkamilu fi imanihi. Wallahu min asma'ihi alwakil, ay almawkula ilayhi umura ibadihi subhanahu wa ta'ala. Katika majina ya Allah ni alwakil. Maana alwakil almawkulu ilayhi umuru ibadihi subhanahu wa ta'ala, mwenye kutegemezewa mambo ya waja wake wote subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana alwakil. Katika majina ya Allah mazuri alwakilu. Alwakil maana yake mwenye kutegemezewa mambo yote ya waja wake subhanahu wa ta'ala. Fatawakkulu la yakunu illa ala Allah, Kwa kutegemea haiwi isipokuwa ni kwa Allah peke yake. Wala yajuzu an yaqula tawakkaltu ala fulan, haifai mtu kusema namtegemea fulani, haifai eh? Wala yajuzu an yaqula qailun tawakkaltu ala fulan, haifai mtu kusema namtegemea fulani, namtegemea fulani ndio atakayenipa riziki, namtegemea fulani ndio mambo yangu anayonifanyia. Hapana, usitumie tawakkaltu ala fulan, lianna tawakkula ibada, sababu tawakkul ni ibada, wal ibadatu la takunu illa lillah, na ibada haiwi isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Tumefahamu? Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, amma idha asnadta ila ahadin min al-khalqi tasarrufan fahadha la yusamma tawakkula, innama yusamma tawkila. Ama unapomtegemezea yoyote katika viumbe tasarrufan, kufanya mambo yako, wamtegemezea mtu yoyote kukufanyia mambo yako katika viumbe vya Allah, fahadha la yusamma tawakkula, hii haiti tawakkul, innama yusamma tawkila, hii inaitwa tawkil, kuwakilisha. Unamwakilisha fulani akufanyie mambo yako, sio tawakkul, sio kumtegemea, ni tawkil. Sawa eh? Farq baina at-tawkil wat-tawakkul, farq. Sawa hata kwa Kiswahili pia ni tofauti, kumtegemea na kumwakilisha mtu tofauti. Kwa hiyo twamtegemea Allah azza wa jalla kwa mambo yetu, na namuwakilisha mtu anifanyie mambo yangu, tofauti hata kwa Kiswahili. Idhan amma idha asnadta ila ahadin min alkhalqi tasarrufa, ukimtegemezea yoyote katika viumbe tasarrufan, kukufanyia mambo yako, fahadha la yusamma tawakkula, hii haiti tawakkul, innama yusamma tawkila, hii inaitwa tawkil, yani kumwakilisha. Walwakalatu ma'rufa annaka tuwakkilu ahadan yaqdi laka haja, wakala inajulikana kwamba wewe unamwakilisha yoyote akutekelezee haja. Waqad wakkala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man yanubuna anhu fi ba'd al-a'mal, Mtume sallam aliwakilisha masahaba ambao watamkalia unaibu katika baadhi ya amal. Waqad wakkala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man yanubuna anhu fi ba'd al-a'mal, Mtume aliwakilisha watakaomkalia naibu katika baadhi ya amal. Alimwakilisha Abu Bakr as-Siddiq kusalisha kama hayupo. Hadha yusamma tawkil, sio tawakkul. Umeelewa eh? Fatawkilu ghairu tawakkul, tawkil si tawakkul. Fatawakkulu ibada, tawakkul ni ibada anayofanywa Allah peke yake. Wala takunu illa lillah, haiwi ibada hiyo isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Wala yajuzu an taqula tawakkaltu ala fulan, haifai kusema namtegemea fulani. Wa innama taqulu wakkaltu fulanan, nimemwakilisha fulani. Sawa sawa. Wama hadha anta tuwakkiluhu wala tatawakkalu alayhi, pamoja na hili wewe unamwakilisha humtegemei. Wa innama tatawakkalu ala Allahi subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wewe unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Falahidhu alfarqa baina al-amrayni at-tawakkuli wat-tawkil, angalieni farqa baina ya mambo haya mawili, at-tawakkuli wat-tawkil, kumtegemea Allah na kumwakilisha mtu. Sawa eh? Kwa ni farqa kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha ya Kiswahili pia kuna farqa baina at-tawakkul wat-tawkil. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa min sifati al-mu'minin ma dhakarahu Allah ta'ala biqawlihi Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Aya pili ya Suratul Anfal. Katika sifa za waumini ni alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah huogopa nyoyo zao. Waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, huogopa nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuh, na wanaposomewa aya zake, zadatuhum imanan, huwazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao peke yake wanategemea. Hawa ndio waumini wa kweli. Mahallu shahid, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao peke yake yatawakkalun, wanamtegemea. Hawa ndio waumini waliosifika na sifa hizi. Qala hadhihi min sifati almu'minin, hizi ni katika sifa za waumini hizi alizotaja hapa. Waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah wajilat qulubuhum, huogopa nyoyo zao, sifa ya kwanza. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, na wanaposomewa aya zake, zadatuhum imanan, huwazidishia iman, sifa ya pili hiyo. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao peke yake yatawakkalun, wanamtegemea. Sifa hizi ni katika sifa za waumini. Qala hadhihi min sifati almu'minin, hizi ni katika sifa za waumini. Fatawakkulu ibadatun adhima la takunu illa lillahi azza wa jalla. Sheikh anarudia, Tawakul ni ibada tukufu, haiwi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu alqadiru ala kulli shay, sababu yeye ni muweza wa kila jambo. Wa huwa almaliku likulli shay, na yeye ndiye mwenye kumiliki kila kitu. Wa huwa alladhi yaqdiru an yuhaqqiqa laka matlubak, na yeye ndiye ambaye ana uwezo wa kukuhakikishia hayo unaoyataka. Amma almakhluqu, ama kiumbe, fa innahu qad la yaqdiru an yuhaqqiqa laka matlubak, kiumbe huwa asiweze, hana uwezo wa kukuhakikishia unaoyataka. Fa innaka tuwakkiluhu fi qada'i shay'in min al-umur, wewe unamwakilisha kiumbe huyo katika kukidhi na kutekeleza jambo lolote katika mambo. Lakin tatawakkalu ala Allah fi husuli dhalika shay, lakini unamtegemea Allah katika kupata jambo hilo ulilomwakilisha fulani akufanyie, unamtegemea Allah. Thumma aidan lina'lama anna at-tawakkula la yunafi al-akhdha bil asbab. Sheikh amemaliza maelezo haya ya kufarikisha baina at-tawakkul wa at-tawkil, kumtegemea Allah na kumwakilisha fulani akufanyie mambo yako. Tumeelewa masala haya. Sheikh anaeleza jambo jingine, thumma aidan lina'lam anna at-tawakkula la yunafi al-akhdha bil asbab. Kisha pia tujue kwamba tawakkul haipingi kuchukua sababu. Tawakkul haipingi kuchukua sababu na kutekeleza sababu. Fayajma'u almuslimu baina at-tawakkuli ala Allah wal akhdhi bil asbab wala tanafiya bainahuma. Muislamu anatakiwa akusanye baina at-tawakkuli ala Allah, baina ya kumtegemea Allah, wal akhdhi bil asbab, na kuchukua sababu, wala tanafia bainahuma, hakuna kupingana baina hayo mawili. At-tawakkul ma'a al-akhdhi bil asbab. Qala fa anta ta'malu al-asbab allati umirta bi'amaliha, wewe unatakiwa ufanye sababu ulizoamrishwa kuzifanya, unatakiwa ufanye sababu ulizoamrishwa kuzifanya. Walakin la ta'tamid ala al-asbab, lakini usitegemee sababu, bado kumtegemea Allah azza wa jalla pamoja na kufanya sababu hizo. Riziki kwa mfano, Mfano riski. Riski tunamtegemea Allah, si ndio? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa tunamtegemea Allah, ndiye Razzaq anayetoa riski. Lakini je, bila kutekeleza sababu? Hapana. Tumtegemea Allah na kazi. Kazi ni sababu ya kupata riski. Kazi ni sababu ya kupata riski. Huambii umtegemee Allah ukae msikitini tu ufanye kazi, wangojea mchele ushuke hapa, wangojea pilau zishuke hapa msikitini kutoka mbinguni. La, Allah hajasema hivyo. Tawakkul ma'al akhdhi bil asbab, umtegemee Allah pamoja na kuchukua sababu, kutekeleza sababu za riski. Maradhi hivyo hivyo, maradhi, mgonjwa, nani anayeleta maradhi na nani anayeponesha maradhi? Ni Allah. Allah analeta maradhi na yeye ndio anayeponesha. Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Lakini je, mgonjwa anaambiwa akae tu nyumbani kitandani ajifunike mashuka tu, maradhi yatapona? La, ma'al akhdhi bil asbab, matibabu, atafute matibabu ya halali. Matibabu ni sababu ya kupata shifa. Mnaelewa? Hadha huwa at-tawakkul ma'al akhdhi bil asbab, kumtegemea Allah pamoja na kutekeleza sababu. Mnaelewa? Mmoja katika masahaba alikuja na mnyama wake, ngamia wake, katika majlisi ya Mtume, akamwacha pale mpaka akaja kwenye majlisi ya Mtume. Akamwambia, mbona yule mnyama umemwacha pale, umemwacha vile? Akamwambia, atawakkalu ala Allah, namtegemea Allah. Hakumfunga, ina maana hakumfunga, alimsimamisha tu akakaa katika majlisi ya Mtume. Mbona? Anambia, namtegemea Allah. Mtume akamwambiaje? Iqil badanaka wa tawakkal ala Allah, mfunge ngamia wako kisha mtegemee Allah. Umeelewa? Mfunge kwanza ngamia yako, sababu hiyo, kisha ndio mtegemee Allah. Sawa sawa? Vinginevyo yule atakimbia au ataibiwa yule, utatoka hakuna, ngamia amekwenda. Hadha huwa al-akhdhu bil asbab. Fa idha Allah yasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Ikimalizwa sala, tokeni, tawanyikeni katika ardhi, tafuteni fadla za Allah, riziki za Allah. Nini riziki? Sababu. Allah anaamrisha watu wapate sababu za kutafuta riziki, ni kazi. Mwanaelewa? Idhan at-tawakkul ma'a al-akhdhi bil asbab. Qala fa anta ta'malu al-asbab allati umirta bi'amaliha walakin la ta'tamid ala al-asbab. Usitegemee sababu, mtegemee Allah. Ukifanya kazi, fanya kazi, lakini bado mtegemee Allah kwamba ndiye anayetoa riziki. Ukiwa mgonjwa, matibabu, lakini usitegemee matibabu na Panadol, tegemea kwamba Allah ndiye anayeponesha maradhi. Panadol zile na dawa nyingine ni sababu ya kupata shifa. Sawa sawa? Idhan la ta'tamid ala al-asbab wa innama ta'tamidu ala Allah. Usitegemee sababu, lakini mtegemee Allah. Anta tazra'u zar'a fil ardi, wewe unapanda mimea katika ardhi, hadha sabab, hii ni sababu. Walakin la ta'tamid ala zar'ika wa fi'lika, usitegemee kupanda kwako mazao na vitendo vyako hivyo, bali i'tamid ala Allah fi numuwi hadha zar'i, mtegemee Allah katika kumea na kuzidi mazao haya, wa tathmirihi wa himayatihi wa islahihi, kuzalisha mazao haya na kuyalinda na kuyatengeneza. Ni Allah azza wa jalla ndiye anayezalisha. Walihadha yaqulu ta'ala afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un, mnaonaje hivi mnavyovilima mkavipanda? Je, nyinyi ndio mnavyotoa mazao hayo au ni sisi ndio tunaotoa mazao? Fazari'ul haqiqiyyu huwa Allah, mwenye kutoa mazao wa hakika ni Allah. Amma anta faqad fa'alta sababan faqat, wewe umefanya sababu tu, ukatafuta shamba, ukalima, ukaondoa yale manyasi na mataka mataka pale, ukaanza kupanda. Hizo ni sababu za kupata mazao.
Faqad yantuju hadha az-zar'u wa yanbut, qad yantuju hadha az-zar'u wa yanbut wa qad la yantuju. Mazao haya huenda yakamea yakaleta mazao, mimea hiyo huenda ikamea na kuleta mazao, na huenda isilete mazao yoyote. Wa idha nabata qad yasluhu wa qad la yasluhu, ikimea mazao huenda mazao yale yakafaa, huenda yasifai. Qad yusabu biafa fayadhhab, huenda yakapata maafa mazao yale, fayadhhabu, yakaangamia mazao yale. Kwa ni Allah azza wa jalla ndiye anayeleta mazao yale yakawa mazuri, yasipate janga lolote, watu wakafaidika na mazao hayo. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Idhan at-tawakkul ma'a al-amali bil asbab, kumtegemea Allah pamoja na kutekeleza sababu za hilo unalomtegemelea Allah azza wa jalla. Sawa sawa, eh? Idhan ibadatu tawakkul lillahi azza wa jalla wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah pekee tegemeeni mkiwa nyinyi ni waumini. Ibada nyingine katika ibada tunazoambiwa tumwabudu Allah, arraghba warahba walkhushu'. Arraghba warahba walkhushu'. Qala wa dalilu arraghba warahba walkhushu' qawluhu ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Hakika wao mitume walikuwa wanafanya haraka katika mambo ya kheri na wanatuabudu raghaban wa rahaba, kwa kupenda rehma zetu na kuogopa adhabu. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa ni wanyenyekevu kwetu. Allah anasema innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika mitume walikuwa wakifanya haraka katika mambo ya kheri. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na wanatuabudu na kutuomba sisi na kutuabudu raghaban, kwa kupenda rehma pepo, wa rahaban, na kwa kuogopa adhabu. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa ni wanyenyekevu kwetu. Allah akiwasifu mitume wake alayhimus salatu wassalam. Ibada ya raghba na rahba na khushu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ar-raghba huwa talabu shay'i al-mahmud. Raghba ni kuomba jambo lenye kusifiwa. Talabu shay'i al-mahmud ni kutaka jambo lenye kusifiwa, ndio inaitwa ar-raghba. Ar-rahba hiya al-khawfu min ash-shay'i al-marhub, ni kuogopa jambo linalotisha au linaloogopewa. Ar-rahba hiya al-khawfu min ash-shay'i al-marhub, ni kuogopa jambo linaloogopewa, hiyo ndio ar-rahba kwa ha, ar-rahba. Qala ta'ala wa iyaya farhabun, na mimi peke yangu niogopeni. Wa iyaya farhabun, na mimi peke yangu niogopeni. Qala Sheikh hafidhahullah, wa hiya naw'un min al-khawf. Rahba ni sampuli ya khauf, kuogopa. Wa hiya naw'un min al-khawf, arrahba ni sampuli ya kuogopa. Arrahbatu wal khawfu bimaana wahid, rahba na khauf ina maana moja ambayo ni kuogopa. Rahba ni kuogopa na khauf ni kuogopa. Al-khushu'u naw'un min at-tadhallul lillahi azza wa jalla. Khushu' ni sampuli ya kumdhalilikia Allah azza wa jalla, ni sampuli ya kumdhalilikia Allah azza wa jalla. Wal khudu'u wadh-dhullu baina yadayhi subhanahu wa ta'ala, na unyenyekevu na kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min a'dhami maqamati al-ibada, na hiyo khushu' ni katika daraja kubwa ya ibada. Katika daraja kubwa ya ibada al-khushu', unyenyekevu. Qala ta'ala qad aflaha almu'minun Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini wale ambao ni wanyenyekevu katika sala zao. Alkhushu' naw'un min at-tadhallul lillahi azza wa jalla, ni sampuli ya kumdhalilikia Allah azza wa jalla. Qala wa huwa min a'zami maqamati al-ibada, ni katika sampuli kubwa za ibada hii al-khushu'. Qawluhu ta'ala innahum, ad-dhamiru yarji'u lil-anbiya, innahum kanu yusari'una fil khairat. Ad-dhamir innahum yarji'u lil-anbiya, inawarejelea mitume, lianna surata al-anbiya qad dhakara Allahu qasasa al-anbiya fiha. Suratul Anbiya Allah ametaja visa vya mitume katika sura hii. Thumma qala innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika mitume hao walikuwa wakifanya haraka katika mambo ya kheri. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na wanatuabudu kwa kupenda rehma pepo na kwa kuogopa adhabu. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa ni wanyenyekevu kwetu. Faqauluhu ta'ala yusari'una fil khairat ay yatasabaquna ilaiha wa yubadiruna ilaiha, wanashindana katika mambo ya kheri na kufanya haraka kwenye mambo ya kheri. Hadhihi sifatul anbiya alayhimus salatu wassalam, hii ni sifa ya mitume alayhimus salatu wassalam. La yatakasalun, hawafanyi uvivu katika mambo ya kheri, wala yataajazun, wala hawafanyi ajzi katika mambo ya kheri. Wa innama yusari'una ila fi'li alkhairat wa yatasabaquna ilaiha, isipokuwa hao mitume wanafanya haraka katika kufanya kheri na wanashindana katika mambo ya kheri. Qauluhu ta'ala wayad'unana raghaba, wanatuabudu raghaban ay tamaan lima inda Allahi azza wa jalla, kwa kutarajia na kukutumai yaliyo kwa Allah azza wa jalla. Tamaan fi husuli almatlub, kwa kutumai kupata hilo linalotakiwa ambalo ni pepo. Qauluhu ta'ala warahaba ay khawfan minna, na kwa kutuogopa sisi. Fayad'una Allah an yarhamahum, wanamuomba Allah awarehemu. Wayad'unahu alla yu'adhibahum wa alla yuakhidhahum wa alla yuaqibahum, na wanamuabudu Allah na kumuomba asiwaadhibu. Alla yu'adhibahum wa alla yuakhidhahum wa alla yuaqibahum, yote ni maana moja, asiwaadhibu. Fahum yatma'una fi rahmatillah wa yakhafuna min adhabihi, kwa wao wanatumai na kutarajia rehma ya Allah na wanaogopa adhabu zake. Kama qala ta'ala ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba. Hao wanaoabudu pia wanaomba na wanataka kwa Mola wao kuwa karibu naye. Ayyuhum aqrabu, nani katika wao atakuwa karibu na Allah. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma zake. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu zake. Fahum yad'una Allah khawfan minhu wayad'unahu aidan tama'an fima indahu. Kwa hiyo wao wanamwabudu Allah kwa kumwogopa, pia wanamwabudu vile vile kwa kutumai yale yaliyo kwake ambayo ni neema na pepo na starehe za peponi. Yad'una Allah an yuqaddira lahumul khair wa yadfa anhum sharra, wanamuomba Allah awakadirie kheri na awazuilie shari. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa ni wanyenyekevu kwetu, ay khadi'in mutadhallilin mutawadhi'ina lillahi azza wa jalla. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kila Muislamu amwabudu Allah khaufan wa tamaa, kwa kuogopa adhabu zake na kutarajia rehema yake. Lazima kukusanya baina ya mambo mawili. Kila muumini anatakiwa amwabudu Allah kama walivyokuwa hawa mitume wa Allah, khaufan wa tamaa. Walidhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati Sajda, madha qala?
Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah akiwasifu waja wake wema, yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Tunatakiwa sisi sote tuwa hivyo, tumuogope Allah khawfan, tumwabudu Allah khawfan wa tamaa, huku tatarajia rehema zake, huku tuogopa, tumuogopa Allah na kuogopa adhabu zake. وهكذا هذه الآية أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. Wanatarajia rehema zake na wanaogopa adhabu zake. Wakanu lana khashi'in ay khadi'in mutadhallilin mutawadhi'in lillahi azza wa jalla, walikuwa ni wanyenyekevu kwetu, wanajidhalilisha na wanyenyekevu kwa Allah azza wa jalla. Fajama'u baina sifati thalath, mitume hao wamekusanya baina ya sifa hizi tatu, arraghba warahba walkhushu'. Arraghba warahba walkhushu', hadhihi sifatu al-anbiya'i sallallahu alayhim wasallam, hizi ni sifa za mitume sallallahu alayhim wasallam. Wa hadhihi al-anwa'u thalatha min anwa'i al-ibadati lillahi azza wa jalla, sampuli hizi tatu ni katika sampuli za ibada kwa Allah azza wa jalla. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa fiha raddun ala as-sufiyya, katika aya hii kuna kuwarudi masufi alladhina yaqulun nahnu la na'budu Allaha raghbatan fi thawabi wala khawfan min iqabi wa innama na'buduhu mahabbatan lahu faqat. Masufi wanasema hivi, masufi wanasema sisi hatumwabudu Allah raghbatan fi thawabi, kwa kupenda na kutaka thawabu zake, wala khawfan min iqabi, wala kwa kuogopa adhabu yake, wa innama na'buduhu mahabbatan lahu faqat, isipokuwa tunamwabudu kwa kumpenda tu. Hadha kalamun batil, Sheikh anasema haya ni maneno ya batili kabisa. Lianna al-anbiyaa yad'una Allah raghaban wa rahaba wa hum akmalul khalq, mitume wa Allah ndio wakamilifu wa viumbe vyote, nao wanamwabudu Allah raghaban wa rahaba, kwa kupenda rehema zake na kutaka rehema zake na kuogopa adhabu zake. Vipi wao watasema kwamba nahnu la na'budu Allah raghbatan fi thawabihi wala khawfan min iqabihi? La, lazima mambo haya sawa sawa, eh? Idhan ibada hizo tatu, arrahba, arraghba warahba walkhushu'. Ibada nyingine alkhashya. Alkhashya ni ibada nyingine tunaotakiwa tumwabudu Allah azza wa jalla. Alkhashya, wa dalilu alkhashya qawluhu ta'ala fala takhshawhum, msiwaogope wao. Qala Sheikh Al-Fawzan, alkhashya naw'un min alkhawf, khashya ni sampuli ya kuogopa. Kwa Kiswahili tafsiri ni kuogopa pia. Alkhashya ni sampuli ya kuogopa, wa hiya akhassu min alkhawf, lakini khashya ni akhassu min alkhawf. Waqila alkhashyatu khawfun yashubuhu ta'dhim, ni kuogopa lakini kuna kuchanganywa na kumwadhimisha Allah. Umeelewa? Alkhashya khawfun yashubuhu ta'dhim, ni kuogopa lakini kunachanganywa na kumwadhimisha Allah, ta'dhimuhu wa ijlaluhu subhanahu wa ta'ala. Pia wanazidisha baadhi ya maulama, ma'al ilmi bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, pamoja na kujua majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Khashya, khashya ni akhasu min alkhawf, sawa sawa, sababu khashya hii inachanganywa na taadhimu Allah subhanahu wa ta'ala, na kumjua Allah na kujua majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Na ndio maana Allah azza wa jalla amewasifu maulama kwa kusema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakuna vingine. Walio na khashya kwa Allah ni maulamaa peke yao, sababu ni khashya, ni khauf iliyochanganywa na ta'dhim na ijlalullahi subhanahu wa ta'ala ma'a alilmi bi asma'illahi alhusna wa sifatihi alula. Qala ta'ala fala takhshawhum, amara Allah subhanahu wa ta'ala bi khashyatihi wahdahu. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuogopwa yeye peke yake. Khashya inakuwa ni kwa Allah peke yake. Khaufu inakuwa ni khaufu min aladui kama tulivyosoma. Alkhawfu nauani, sio khaufu ibada wa khaufu tabii, lakini khashya hakuna nauani, ni khashya lillahi peke yake. Hakuna alkhashya min aladui, alkhawfu min aladui, kumwogopa adui, sababu khashya ina taadhim. Sasa unapomwogopa adui humwogopi kwa kumuadhimisha, si ndio? Lakini Allah unamwogopa maa ta'dhim wal ijlal. Sawa sawa. Idhan farq baina alkhawf wal khashya. وقال تعالى في الآية فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Msiwaogope hao washirikina, msiwaogope hao makafiri, wakhshawni, niogopeni mimi, waliutimma ni'mati alaikum, na ili nikamilishe neema zangu kwenu, wala'allakum tahtadun, na ili mpate hidaya. Faamara bikhashiyatihi subhanahu wa ta'ala, akaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kumwogopa yeye subhanahu wa ta'ala. Waqala fi sifati almusallin walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, na wale ambao wanaogopa adhabu za Mola wao, ay khaifun. Haulai khawasul khalqi yakhafuna Allah azza wa jalla, hawa ni wale watu maalumu wa Allah wanaomuogopa Allah azza wa jalla. Waqala anil malaika yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, wanamuogopa Mola wao aliye juu yao na wanafanya wanaoamrishwa. Hawa ni malaika. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, wanamuogopa Mola wao aliye juu yao na wanafanya wanayoamrishwa. Haulai khawasul khalqi min almalaika walrusul walanbiya wassalihin yakununa ala ghayatin adhima min khashyati llahi azza wa jalla. Hawa ni viumbe maalumu ambao ni malaika, mitume, watu wema, wanakuwa katika mwisho wa khashyati llah, kumwogopa Allah azza wa jalla, wal khawfi minhu subhanahu wa ta'ala, warahbati minhu. Farahbatu wal khawf wal khashya kulluha bima'nan wahid wa in kana ba'daha akhassa min ba'd. Al khawf minhu subhanahu wa ta'ala warahbatu minhu, farahbatu wal khawf wal khashya kulluha bima'nan wahid. Naelewa, rahaba na khaufu na khashya yote ina maana moja, ni kuogopa. Wa in kana ba'dhuha akhassa min ba'd, japokuwa baadhi yake ni akhas kuliko baadhi nyingine. Ipi ambayo ni akhasi kuliko nyingine? Ha? Al-khashya. Al-khashya akhassu min al-khawf wa akhassu min ar-rahba. Al-khashya. Qala Sheikh, illa annaha yajma'uha al-khawf min Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa hukusanya hayo yote kumwogopa Allah azza wa jalla. Wa hadhihi min sifati al-anbiya wa ibadillahi salihin, hizi ni katika sifa za mitume na waja wa Allah wema. Ja'alana Allah wa iyyakum min ibadihi salihin. Wa hiya anwa'un adhima min anwa'i al-ibada, hizi ni sampuli tukufu katika sampuli za ibada. Wa hiya min a'mali alqulub allati la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ni katika ibada za moyoni ambazo hakuna anayezijua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni ibada za moyoni, si ibada kwamba zinafanywa na viungo, ni ibada za moyoni.
Ndio mtu ana khaufu na khashia na rahba moyoni mwake. Idhan hadhihi min a'mali alqulub allati la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada nyingine hiyo tuliyomaliza, al-khashya wa daliluha, al-inaba wa daliluha. Wa dalilu al-inaba qawluhu ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rejeeni kwa Mola wenu na jisalimisheni kwake. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rejeeni kwa Mola wenu na jisalimisheni kwake. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-inaba ar-ruju', al-inaba ni kurejea, wa hiya bimaana tauba, na inaba ina maana tauba, kutubia. Wat-taubatu wal-inaba bimaana wahid, at-tauba na inaba ina maana moja. At-taubatu wal-inaba bimaana wahid, walakin baadhi al-ulama yaqul al-inabatu akhassu min at-tauba. Baadhi ya maulama wanasema inaba ni akhassu min at-tauba, ay akadu liannaha taubatun ma'a iqbalin ila Allah azza wa jalla. Inaba ni toba pamoja na kumwelekea Allah azza wa jalla. Al-inaba akhassu min at-tauba, limadha? Liannaha ay al-inaba taubatun ma'a iqbalin ila Allah azza wa jalla, ni kutubia kurejea kwa Allah pamoja na kumwelekea Allah azza wa jalla, ay taubatan khassa. Al-inaba ni tauba khasa, toba maalumu. Sawa. Idhan al-inaba akhassu min at-tauba, maana ni moja, ni kutubia, lakini al-inaba akhassu min at-tauba. Qala wal insanu qad yatubu wa yatruku adh-dhanba wa la ya'udu ilayhi wa yandamu alayhi, walakin qad yakunu fil iqbali ala Allah iqbalun dha'if. Asema mtu anaweza akatubia akaacha dhambi, hairudii dhambi hiyo na anajuta, lakini kad yakunu fil iqbali ala Allah iqbalun dhaif, lakini huenda akawa mtu huyo katika kumwelekea Allah uelekeo wake ni dhaifu kwa Allah. Ametubia kweli kwa Allah, lakini je, ana iqbal ala Allah, kumwelekea Allah? Kumwelekea Allah kwa mtu huyu ni dhaifu. Lakini al-inaba mtu ni kutubia na masharti ya toba yakakusanyika yakakamilika, pamoja na kumwelekea Allah azza wa jalla. Idhan al-inaba akhassu min at-tauba. Tumeelewa? Amma al-inaba fahiya iqbalun ala Allah azza wa jalla. Al-inaba ni kumwelekea Allah azza wa jalla. Walihadha qala ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Wa anibu ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu, tubieni kwa Mola wenu pamoja na kumwelekea. Wa aslimu lahu, na muelekeeni Allah, jisalimisheni kwake. Ay irji'u lahu, rejeeni kwa Allah. Wa aqbilu alayhi subhanahu wa ta'ala, muelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujisalimisha kwake. Min qabli an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun, kabla ya kukujieni adhabu kisha hamtanusuriwa. Qala idha jaa al'adhabu almuhliku almahiqu fa innaha la tuqbalu tawbatu man taba inda dhalik. Idha jaa al'adhabu almuhliku almahiq, ikija adhabu inayoangamiza. Almuhliku walmahiq bimaana wahid. Idha jaa al'adhabu almuhliku almahiq, ikija adhabu yenye kuangamiza, fa innaha la tuqbalu taubatu man taba inda dhalik, hapo haikubaliwi toba ya aliyetubia wakati huo. Ikishafika adhabu pale, toba haikubaliwi ya mwenye kutubia. Illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi, hadha mustathna, isipokuwa qaumu Yunus walipoamini Kashafna anhum adhab alkhizi, Allah anasema tukaondoshea adhabu ya udhalili. Hadha mustathna, hii imetolewa katika jambo hili, katika hukumu hii. Sawa. Illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi, hadha mustathna. Lakini yoyote ikifika adhabu inayoangamiza pale toba haikubaliwi. Wa illa fa innahu idha nazala aladhabu almuhliku fa innaha la tuqbalu at-tauba, ikishuka adhabu inayoangamiza watu hapo toba haikubaliwi. Firaun alipogharikishwa pale alisemaje? Ha? Madha qal Firaun? Inni tubtu ilayka wa ana min almuslimin, mimi nimetubia kwako, ni mimi katika Uislamu. Lakini wapi itakubaliwa pale? Tayari maangamivu yashafika, ndo atubia sasa Firaun. Toba haikubaliwi hapo. Sawa eh? Idhan wa illa fa idha nazala al'adhabu almuhliku fa innaha la tuqbalu at-tauba, ولهذا قال من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Rejeeni kwa Mola wenu, jisalimisheni kwake, mwelekeeni Allah kabla ya kuajilia adhabu, kisha hamtanusuriwa. Idha jaa al-adhabu al-muhliku al-mahiq fa innaha la tuqbalu taubatu man taba inda dhalik. Toba haikubaliwi katika sehemu tatu. Hii ni moja. Pili, fil gharghara, mauti pale mtu yashamfikia yuko katika sakaratul maut, pale toba pia haikubaliwi. Ha? Toba pale pia haikubaliwi. Madha qala taala? Hatta idha jaa ahadakumul maut qala inni tubtu al'an wa laysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at. Hakadha hatta idha jaa ahadakumul maut qala inni tubtu al'an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar. Pia hakubali toba makafiri wakishakufa makafiri hakuna toba tena. Vile vile katika gharghara sakaratul maut hakuna toba tena. Vile vile jua likitoka mashariki likitoka magharibi kwenda mashariki, alama kubwa za kiyama zikifika alama zile hakuna toba tena pale. Fataubatu wal inaba lahuma ajal wa lahuma haddun, yaqulu Sheikh Al-Fawzan anasema fataubatu wal inaba lahuma ajal wa lahuma haddun, toba hii na inaba ina muda maalumu na ina mpaka maalumu. Fala tuqbalu taubatu man gharghara au man hadarahu almaut, haikubaliwi toba ya man gharghara au man hadarahu almaut. Gharghara ni hiyo mtu ambaye tayari mauti yamemfikia, huyu toba pale haikubaliwi. Kwa tunatakiwa tutubie na afya zetu na uhai wetu. Wala tukbalu taubatu man nazala bihi aladhabu almahiqu almuhlik, wala haikubaliwi toba ya mtu ambaye imemshukia adhabu yenye kuangamiza. Wala tukbalu tauba idha kharajat ash-shamsu min maghribiha qabla qiyami saa. Mahali patatu haikubaliwi toba likitoka jua kutoka magharib kwenda mashariki, min maghribiha qabla qiyami saa, kabla ya kutokea kiyama. Hizi ni alama kubwa za kiyama kwamba jua litatoka magharibi kwenda mashariki. Kwa hiyo ikifikia hivyo, kama mtu hajatubia, toba yake hapo haikubaliwi, sababu ni katika alama kubwa za kiyama hiyo. La tukbalu taubatu hinaidhin, toba hapo haikubaliwi. Fallahu yahuthu al-abda ala at-tauba wal inaba qabla intihai ajalihi. Kwa Allah anahimiza, anamuhimiza mja wake kutubia na kurejea kwa Allah kabla ya kumalizika muda wake. Sawa? Min qabli an yatiyakumul adhabu thumma la tunsarun, kabla ya kuwajilieni adhabu kisha hamtanusuriwa. Ashahid qawluhu ta'ala wa anibu ila rabbikum Ushahidi wa ibada hii ya inaba, qauluhu ta'ala wa anibu ila rabbikum, dalla ala anna al-inaba naw'un min anwa'i al-ibada. Kauli hii ya Allah inafahamisha kwamba inaba ni moja katika sampuli za ibada, li'annahu qal wa anibu ila rabbikum, fahadha yadullu ala annaha naw'un min anwa'i al-ibada. Kwa hii inafahamisha kwamba inaba ni moja katika sampuli za ibada. Waislamu lazima wajue ibada hizi, sawa eh? Waislamu lazima wajue ibada hizi anazoabudiwa Allah, lazima wazijue. Lakini baadhi ya Waislamu hawako tayari kujua ibada hizi, wako majumbani saizi waangalia TV tu na taarifa za habari. Haukiwauliza inaba nini Sheikh, wewe si wasali umekuja kusalisha, ha inaba nini? Hajui. Kuangalia taarifa za habari tu, vita vya kirongo vile vya Mashia na Mayahudi, vita vya kirongo ndio anavyoangalia. Urongo mtupu, angalia nini? Unaelewa? Hizi ni ibada lazima tuzijue ili tumwabudu Allah kwa ibada hizi. Kama uzijui utamwabudu vipi Allah? Hujui khashia, hujui khaufu, hujui sampuli za khaufu ni nini. Umeelewa? Sisi Waislamu tuna matatizo sana. Waislamu sisi tuna matatizo sana. Twajigamba, twajifakharisha na Uislamu wetu wa haki, lakini kusoma Uislamu na kujua hatuko tayari. Unaelewa? Twajifakharisha tu kwamba tuna dini ya haki. Naam, dini ya haki, lakini je, umeisoma dini hii? Huisomi wala huko tayari. Lakini uko tayari kuangalia ma TV kule mpaka ukimaliza taarifa za habari wajifukiza macho, macho ya kuuma kwa kuangalia mavioo vile. Ya nini? Tunatakiwa tusome Uislamu. Taallamu al-Islam, Abu al-Aliya Ar-Riyahi rahimahullah, taallamu al-Islam fa idha taallamtumuhu fala targhabu anhu, usomeni Uislamu muujue. Abu al-Aliya Ar-Riyahi min kibari tabi'in, taallamu al-Islam, usomeni Uislamu, si kujigamba tu kwamba ni Muislamu. Ukiuliza nipe maelezo Uislamu ni nini, hebu nieleze nini maelezo ya Uislamu, hajui. Sasa ni Muislamu vipi wewe hujui hata taarifu ya Uislamu, hujui hata nguzo za Uislamu, hujui hata nguzo za imani, hujui nini inaba, nini tauba, nini khashia, nini khauf, wama hiya al-akhassu min hadhihi al-ibadat, hakuna anejua. Kwa mambo haya ni lazima Waislamu wajue. Hiyo swala inayoswaliwa, hiyo swala, hiyo swala pia kuna watu hawajui. Unaelewa? Kuna watu pia hawajui kuswali, waja tu hapa wakainama wakainuka, wakaenda zao. Ukimuuliza wajibati za swala ni zipi? Wewe umeswali leo Isha, ni zipi wajibati za swala? Hajui mtu. Sasa ndio hivyo bwana. Baadhi ya Waislamu kwa kweli wana matatizo sana. Wana matatizo sana. Jinsi as-salaf walivyokuwa na hirsi ya kusoma ilmu hii ya dini, jinsi walivyokuwa na hirsi, durusi za maulama, ukiambiwa ukisoma historia zao, watu 3000 waliohudhuria katika darasa ya Imamu Ahmad, 3000. Hirs, kuwa na pupa la kujua dini ni hivyo. Na ndivyo alivyosema Allah, akaamrisha Allah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Jua kwanza, soma kwanza ujue, sio wafanya ibada huna ujuzi na ibada hiyo, hapana. Sasa Waislamu wengi hawana hisi ya kujua ibada zao, wanafanya ibada tu bila kujua. Sasa ibada sio hivyo, ibada lazima usome uijue, lakini wafanya ibada na hujui kitu, wafanya ibada na huijui, sasa ibada hiyo itakubaliwa vipi? Wababaisha tu na kubahatisha, sijui ni hivi, si ni hivi ibada hii, hapana.
Kwa hiyo kwa kweli ni masikitiko makubwa kwa baadhi ya Waislamu wasiotaka kuujua Uislamu wao wa haki, dini yao ya haki hawataki kuijua, hawako tayari kuijua. Kwa kweli ni masikitiko makubwa. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.